Acha kuwa mwema bila mipaka. Iko hivi, hawakufanyii kejeli na dharau wanazozifanya kwa sababu wao ni mashetani au ni watu wabaya sana. Hapana, wanafanya hivyo kwa sababu wana uhakika hata wakifanya hivyo bado wewe utarudi kwao. Sasa hivi hawakuheshimu tena, wameendana na jinsi wewe ulivyowafundisha. Kipindi wao wanafikiria kwamba nitaonekana mwema, nitaonekana mna hofu ya Mungu, nitaonekana mimi ni muungwana. Wao walichokifanya, wamechukua hiyo kujiona kwako kwa namna hiyo, wameigeuza. Sasa hivi wanafanya wanachotaka na huna la kuwafanya kwa sababu huondoki, uko pale pale umeganda. Haya yote yanatokea kwa sababu sio kwamba wewe ni mwema sana, no. Yanatokea kwa sababu you are too much available na hauna limit yoyote kwenye maisha yako. Yaani wewe maisha yako kama pazia. Kama Google tu ina limit ya searching time, Google. Lakini wewe uko hapa masaa 24 unatoa emotional support 24/7 emotional support kwa watu. Yaani wewe ndo uko hapa baba huruma au mama huruma. Yaani you are just here for others to feel good. Kila saa uko wazi, kila saa unapatikana. Sasa hivi unashangaa ni kwa nini hawakuheshimu na wakupi thamani ambayo unatakiwa kuipata. Of course hawezi kuwa nayo kwa sababu kama your kindness, wema wako hauna thamani, it has no value, watakutreat kwa jinsi wanavyotaka wao. Wema lazima uwe na thamani, na kuwa na limitation sio kuwa mkatili au roho mbaya. Lakini ukiwa mwema au too much kind with no boundaries, kwamba mimi I'm good to you with these boundaries, usipokuwa nacho, ndio maana watu wema wanaishia kuona watu wanawadharau, wanawatreat vibaya, wanawalipiza mambo mabaya, japokuwa ni wao wema. Kumbuka kwenye kila kitu unachokifanya unawafundisha watu ni namna gani wanapaswa au wanaweza kukutreat wewe, kwa sababu wewe unakuwa umewafundisha kwamba hauwezi kusema no kwenye mazingira yoyote yale, hauwezi kuomba thamani yako ama wa appreciate kitu unachofanya. Kwa mfano wakulipe juu ya kitu unachofanya kwenye kazi. Unajua hata tukikosea huyu jamaa hawezi kuzingua, yuko tu safi, yuko sawa, na wala hata hutarajii kuombwa msamaha. So eventually wataacha kukuona kama mwema, ila watakuona kama mtu ambaye unaweza kufanya chochote na jamaa yuko poa. Na ubaya wake ni kwamba ukishafikia stage hii ama level hii, ni ngumu sana kurudisha muda nyuma. Kama unatamani kuwa kind, unatamani kuwa mwema, ni jambo zuri na jambo jema, lakini ukitaka kuwa mwema lazima ujue sasa huu wema wangu lazima uje na structure, otherwise utakuwa unajichimbia kaburi lako mwenyewe. Make sure your yes has meaning, yani ukisema ndio ina maana. Make sure watu wakikuona sehemu wafurahie, like tuko na huyu bwana leo, tumemuona leo kaja. Inatakiwa ikifika stage haupo, watu wote wahuzunike, like tunawezaje kumpata huyu mtu? Hakikisha huruma yako ionekane kabisa hii ni huruma, na hakikisha ukitoa adhabu au ukitoa maonyo yako ione kabisa hii ni onyo, kwa sababu anajua sasa kitakachofuata baada ya hapa hatutaweza kuhandle, kwa sababu wema kamili utaanza pale tu utakapojiheshimu mwenyewe.